J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Kwenye Story Info karibu sana, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao. Kwenye taarifa za kimichezo, tunafahamu hivi sasa tayari tetesi zimeshaanza kuwa kwa wingi kwa vilabu vyetu hapa nyumbani. Tukitazama upande wa Yanga na upande wa Simba, wamekuwa mastaa kadhaa wa Afrika wakihusishwa kunaswa saini zao, lakini wengine ikisemekana tayari wamesha saini, ni jambo tu la kutangazwa. Tuliona kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans baadhi ya wachezaji kama mchezaji ambaye anatoka pale Ivory Coast kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, Sankara Karamoko, tuliona tetesi kubwa sana. Abdoulaye Jire pia tuliona tetesi zimekuwa kubwa sana. Sasa leo kupitia story ni mchezaji ambaye anatarajiwa yasemekana kuja kusaini hapa Simba Sports Club. Anaitwa Eric Mbangossoum. Huyu ni kutoka Chad. Tetesi zinasema hivyo kwa mujibu wa mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM anaitwa Hans Rafael. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hans Rafael ameandika kuhusu Eric Mbangossoum, lakini pia yeye ametoa video ambayo akiwa anamzungumzia kidogo Eric Mbangossoum, vile ambavyo amekuwa ubora katika maeneo gani, lakini pia ni mchezaji wa aina gani. Lakini yasemekana bwana, huyu kijana na umri wa miaka 23 tu na ni mkata umeme ambaye ni pendekezo la kocha Benchikha inavyosemekana, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Union Touarga ya kule nchini Morocco. Sasa hapa katika hizi tetesi tunajua kwamba mnyama au Simba bwana yuko mawindoni. Hebu msikilize Hans Rafael kile ambacho anakiongea kuhusu huyu Eric Mbangossoum.
Well and good. Dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Vilabu vyetu vikubwa lakini pia vilabu vingine vya kawaida vitafanya usajili wa wachezaji wapya, lakini possibly ni hivi vilabu vikubwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ligi kuu. Sasa moja kati ya jina ambalo ninalo mezani ni Eric Mbangossoum. Huyu ni defensive midfielder wa Union Sportive ya Morocco. Msimu uliopita alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Union Sportivo, lakini baada ya kocha kuondoka akaletwa kocha mwingine, maisha yake yamekuwa ni magumu this season pale Union Sportivo. Ni moja kati ya viungo ambao tunasema ni namba 6 typical, yani anaenjoy zaidi kuishi kwenye zoni ya 5, zoni ya 8, eneo lile pale, na kuacha viungo washambuliaji waende kushambulia zaidi, kwa sababu yeye ni mzuri kwenye kupiga vigingi, tunasema zile pegs, lakini pia anaweza kaslide kufanya tackling, lakini pia ni moja kati ya namba 6 ambaye movement zake wakati timu inajenga mashambulizi ataingia shimoni kuungana na masenta back wawili, lakini pia anaweza akaenda upande wa fullback pia kutengeneza back 3 na masenta back wawili. Lakini ni moja kati ya viungo ambao wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kama nilivyotaja, umbo lake ni kama ambavyo unamuona Aliou Dieng au Paul Pogba, mrefu, physically amejaa kweli kweli. So ni kiungo ambaye kwa asilimia kubwa sana anaweza kajiunga na Simba kutokana na tetesi jinsi zilivyo. Simba wanamhitaji, yes, wanahitaji kiungo namba 6 typical, kwa sababu akipatikana I'm sure Ngoma atapata uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia, kwa sababu Ngoma utamwenjoy zaidi akiwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi. Anaweza kupiga pasi mpenyezo, anaweza kupiga pasi za masafa marefu, lakini akiwa kwenye box la timu pinzani anaweza akaconnect mipira ya cross na kufunga vichwa, kwa sababu ni huyo tunasema kiungo mwenye futi 6 na nchi 2, nchi 3. Kwa hiyo ni mrefu kweli kweli. Kwa hiyo Eric kama nilivyomtaja ndo kama hivyo, tunasubiri dirisha dogo atambulishwe Msimbazi, afu mambo mengine yaendelee.
Maoni yako ni yapi kuhusu ambacho amekiongea Hans Rafael, mchezaji huyu wa kimataifa raia wa Chad Eric Mbangossoum ambaye ana umri wa miaka 23? Unadhani ni sahihi Simba sasa hivi kusajili kiungo? Tunaona Simba pia na viungo ambao wanafanya kazi kubwa sana kama Fabrice Luamba Ngoma, lakini Hans Rafael ameelezea vizuri hapo tukiona akisema kwamba Eric Mbangossoum yaweza kuja akaja kucheza katika nafasi ya kiungo mkabaji, lakini kidogo pale tunaona Fabrice Luamba Ngoma akasogea ili kwa ajili ya kusaidia majukumu mengine katika nafasi hiyo ya viungo. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka cha 4 na nafasi za kujiunga kwa kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ambayo ina walimu wanaofundisha vizuri na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake yote kwa 100%. Matokeo ya kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wote wanapata ufaulu mzuri unaowezesha kwenda kidato cha 5. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @PatmosSecondarySchool. Tembelea website yao ya www.patmos.sc.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?